Kama kutoa ingekuwa ni utajiri, basi wasionacho wasingekuwa na upendo. Na kama kutoa ingekuwa ni udini au tabaka, basi wengi wasingepokea na kuona upendo wa Mungu. Lakini upendo ni utayari katika moyo kutii maagizo ya Mungu pale anapokuhitaji kuwa njia ya kuwafikia wahitaji kwa utukufu wa jina lake.
I know you help me when I bless others.
Hakuna mipaka katika upendo. Huu si msemo tu, bali kwa matendo tunaonyesha kwamba Mungu hana mipaka katika kuonyesha upendo wake kwa watoto wake.
Bless others. I know you
Mwezi wa 9 mwaka 2024, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga aliwaongoza wanafamilia wa POG kuelekea katika ziara ya upendo ya siku mbili Tanzania visiwani Zanzibar.
me the way to return it back.
Baada ya kufika Zanzibar, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga alikutana na wenyeji wake. Wakazungumza namna ya kuwafikia wahitaji alioongozwa kuwafikia na Mungu katika siku hizo mbili za upendo Zanzibar. Siku iliyofuata, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga pamoja na timu ya POG Giving waliingia katika viunga vya mji wa Zanzibar kununua mahitaji ambayo baadaye siku hiyo yalipelekwa kwa wahitaji.
Bwana, baraka umenipa.
Katika ziara hii ya upendo Zanzibar, kituo cha kwanza kilichopata neema ya kupokea upendo wa Yesu Kristo ni kituo cha kulelea watoto yatima cha Mafutuhi kilichopo Kibele. Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
I know you help me when I bless.
Upendo wa Yesu Kristo haumzuii kufanya chochote mahali popote. Naitwa Bestina. T-shirt yangu imeandikwa There is no border in love, moja kwa moja kutoka Zanzibar. Power of God Family Ministry imekuwa ikihudumia watu wengi. Leo tuko Zanzibar, kituo cha kwanza kati ya vituo ambavyo Mungu Neno anaenda kuvitembelea. Kituo hiki kipo hapa Zanzibar, mahali panaitwa Kibele Tunguu. Karibu katika ibada ya upendo, ibada iliyojaa upendo, upendo wa matendo wa Mungu Neno. Karibu sana.
Habari zenu watoto, na wasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Sisi ni wageni wenu wa huduma ya Power of God Family Ministry au familia ya nguvu ya Mungu. Katika huduma au taasisi hii tunaamini katika upendo, kwamba Mungu ni pendo na nje ya pendo hakuna Mungu. Tunaamini kwamba Mungu ni wa wote wenye mwili. Hakuna aliye mwenye mwili ambaye sio wa nini? Sio wa Mungu. Tunaamini kuwa kwamba sisi sote ni watoto wa Mungu, na mtu pekee ambaye anaweza kutujulia hali zetu sisi hapa na kututunza ni Mungu peke yake. Kwa siku ya leo tunatokea Tanzania bara, lakini sisi sote ni Watanzania. Mbali na kwamba sisi ni Watanzania, lakini sisi sote ni watu wa nini? Ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo nikiwa katika maombi ya mfungo nikawa nimeelekezwa kwamba nije nitembelee watoto wa Mungu katika mji wa Zanzibar. Kama vile ambavyo tunaamini kwenye huduma kwamba Jesus is love, ina maana kwamba Yesu ni upendo. Umeona, dini yoyote ambayo inasema inamwabudu Mungu kama haina upendo, hapo hakuna Mungu, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba Mungu nini? Ni pendo. Kwa kitu kikubwa ambacho tumekuja hapa kukileta ni slogan yetu kwamba Jesus is love and love is God, kwamba Yesu ni upendo na upendo nani? Upendo ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sasa siku ya leo tumekuja nimekuja na baadhi ya watendakazi wenzangu ambao nipo nao kwenye taasisi hii hapa kwenye huduma ya Power of God Family Ministry, ambayo ndani ya Power of God Family Ministry kuna huduma inaitwa Power of God Giving Ministry. Hiyo huduma ya kitengo cha Giving Ministry yenyewe inahusika na masuala ya utoaji. Na ndio maana our main theme ni kwamba there is no border in love.
Hakuna mipaka kwenye upendo.
If there's border,
Kama kutakuwa na mipaka, maana yake hakuna upendo.
meaning there's no love. Because the true love of God inside all man or all human being is love without borders.
Kwa sababu upendo wa kweli wa Mungu ndani ya watu wote au ndani ya wanadamu wote ni upendo bila mipaka.
So our main theme is there is no border in love.
Kwa hiyo dhima yetu kuu ni kwamba hakuna mipaka katika upendo.
Because there is no border in love, that's why today, me Christian and you Muslim, we are here together because of love.
Kwa sababu hakuna mipaka kwenye upendo, ndio maana leo mimi Mkristo na wewe Muislamu tuko hapa pamoja kwa sababu ya upendo.
Because love can unite us.
Kwa sababu upendo unaweza ukatuunganisha.
Love is not counting who is a better and who is not better.
Upendo hauhesabu yupi aliye bora na yupi asiye bora.
Love is not counting who is worshiping true God or not is not worshiping true God.
Upendo hauhesabu nani anamwabudu Mungu wa kweli na nani hamwabudu Mungu wa kweli.
Love itself is God.
Upendo wenyewe ni Mungu.
And if you don't have love, you don't know God.
Na usipokuwa na upendo, basi humjui Mungu.
And the love, the true love, is a love without border.
Na upendo, upendo wa kweli ni upendo usio na mipaka.
Love is not me, I'm a Muslim.
Upendo si kwamba mimi ni Muislamu.
Love is not about me, I'm a Christian.
Upendo si kwamba mimi ni Mkristo au mimi ni Buddha au ni mtu nisiyeamini.
Me, I'm a Buddha. I'm a non-believer. Love is God himself.
Upendo ni Mungu mwenyewe.
There is no Muslim in love.
Hakuna Waislamu katika upendo.
There is no Christian in love.
Hakuna Wakristo katika upendo.
There is no Buddha in love.
Wala hakuna Buddha katika upendo.
Love is God himself.
Upendo ni Mungu mwenyewe.
Ndio maana Mungu amejiweka yeye kwenye nafasi ya upendo ili asiwe na mipaka. Ili asiwe nini? Na mipaka. Mungu hafungamanishwi na mipaka wa kitu nini kitu chochote. If you choose God,
Ukimchagua Mungu, umechagua upendo.
you choose love. And because even me, I believe that God, he said his love.
Na kwa sababu hata mimi naamini kwamba Mungu amesema yeye ni pendo.
And me, I have faith.
Na mimi ninayo imani.
I believe God is love.
Namwamini Mungu ni pendo.
If God is love, so the only thing that can make me
Na kama Mungu ni pendo, kitu pekee kitakachonifanya mimi
to walk in the steps of God
nitembee katika hatua za kimungu ni kuhakikisha
is to make sure I act in love.
ninafanya kwa matendo.
That's why today I'm here
Ndio maana leo niko hapa kama kiongozi wa huduma hii, familia ya nguvu ya Mungu, pamoja na kundi hili,
as a leader of this ministry, Power of God Family Ministry, with the team, believing there's no border in love.
tukiamini kwamba hakuna mipaka katika upendo.
We went to different places
Tumeenda maeneo mbalimbali
just to deliver the same message.
ili kupeleka ujumbe huu huu
Love is uniting us,
kwamba upendo unatuunganisha sisi na kutufanya kuwa wamoja.
is making us one. Love is making us to have a strong unity.
Upendo unatufanya kuwa na umoja ulio imara.
Love is not separating us
Upendo haututengi kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
for God's glory. In love, no one is the best.
Katika upendo hakuna aliye bora.
All of us, we are equal.
Sisi wote tuko sawa.
In love, all of us, we are equal.
Katika upendo sisi wote tuko sawa.
I am not the best.
Mimi sio bora wala wewe si bora.
You're not the best. So my dear lovely family Muslim,
Kwa hiyo wapendwa familia, ninyi ambao ni Waislamu,
I love you so much.
ninawapenda sana.
And God love you so much.
Na Mungu anawapenda sana.
I just came here as a messenger
Nimekuja kama mjumbe
of God to deliver the message of love.
wa Mungu ili kuwasilisha ujumbe wa upendo.
I brought the gift for this family.
Nimeleta zawadi kwa ajili ya familia hii,
The gift of food.
zawadi ya chakula.
So I will appreciate when you will accept it.
Kwa hiyo nitashukuru mkikipokea.
And this gift, it is God himself.
Na zawadi hii ni Mungu mwenyewe.
He sent me as a messenger to you.
Amenituma kama mjumbe ili niwaletee.
Because no one can do good if it's not God he instructed him.
Kwa sababu hakuna anayeweza kutenda mema kama si Mungu amemwelekeza.
I repeat again.
Narudia tena.
The gift that I'm going to give you,
Zawadi hii nayoenda kuwapa, Si mimi, ni Mungu,
it is not me. It is God, the owner of all human beings.
mmiliki wa wanadamu wote.
He sent me as a messenger
Amenituma kama mjumbe
to bring in this place.
nilete mahali hapa.
So meaning, all the glory and praise belong to God Almighty.
Kwa hiyo manake utukufu wote na sifa ni za Mungu mwenye uweza wote.
Because he's the one who can provide.
kwa sababu ndiye anayeweza kuhudumia
And he's searching the people who have heart
na anatafuta watu wenye moyo
that can help one another.
ili waweze kusaidiana.
So today I'm here.
Kwa hiyo leo niko hapa,
I build the friendship here.
nimejenga uhusiano, urafiki hapa.
I will keep coming to deliver any blessing that God will be giving me.
Nitaendelea kuja kuleta kila zawadi ambayo Mungu atakuwa ananituma niilete.
Yes, I love you so much.
Ninawapenda sana.
I love you so much. I love you so much.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake. Baada ya maneno machache ya baba yetu wa kiroho atatuongoza kutupa zawadi ambazo amekuja nazo siku ya leo. Karibu baba.
If I can say thank you million times, I cannot finish. I cannot finish. If I can say thank you million times, I cannot finish. I cannot finish. For what you have done, Jesus, I cannot finish. For what you have done to me, I cannot finish. For what you have done, Jesus, I cannot finish. For what you have done to me, I cannot finish. Beloved, let us love one another, for love's from God. And he who loves is begotten of God, and is coming to know and understand God. He who does not love does not and never did know God. For God is love, yeah. God is love. In this the love of God was made display where we're concerned, in that God sent his Son, the only begotten Son, yeah, into the world so we might live through him. Yeah, yeah, yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
So that we might live through him.
Unaweza ukapiga makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ongeza makofi zaidi kama umefurahi. Amen. Kama ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo alituahidi leo kutupa zawadi, hizi ndo zawadi ambazo Yesu Kristo ametupa siku ya leo. Unaweza ukapiga makofi zaidi na zaidi. Kwa nafasi hii naomba nimkaribishe baba yetu wa kiroho Nabii Sanga kwa ajili ya kutuelezea zawadi hizi, ametuletea nini na nini. Karibu baba.
Ninayo furaha kubwa sana, ninayo furaha kubwa sana kuwa mahali hapa na kukaribisha mahali hapa kwenye kituo chenye watoto wenye upendo na walezi wenye upendo, wenye hofu ya kumcha Mwenyezi Mungu. Nao furaha sana. Nimefurahia upendo kwa namna ambavyo tumekaribishwa sisi familia ya Nguvu ya Mungu kwenye hii familia, na kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba tunaamini katika upendo, na bila upendo hatuamini, na kupitia upendo ndio leo tumefika kwenye kituo hichi cha Mafutuhu, eh? Yes. Kwa hiyo hizi zawadi ni zawadi ambazo si mwanadamu anaweza kufanya hivi, ila ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hizi zawadi ni Mungu ambaye yeye ni pendo na sisi sote ni wajumbe wake tu, kwa sababu hata viongozi wa kituo hichi ni wajumbe wa Mungu vile vile, ambao wanafanya kazi ya kuishi na watoto na kuwalea katika maadili nini? Maadili mazuri. Wasingekuwa viongozi wa vituo hivi kusikia wito wa Mungu kuweza kuishi na nyinyi, sidhani kama nyinyi mngekuwa hapa. Kwa hiyo tumtukuze Mungu ambaye ameweka utiisho ndani yetu wa kumtii yeye ili kufanya majukumu haya, kuishi maisha ya upendo. Kwa hiyo hata sisi pia ni wajumbe kama walivyokuwa viongozi wa kituo hichi cha Mafutuhu. Kwa hiyo siku ya leo hii zawadi ndizo ambazo tumeleta kwenye kituo hichi hapa. Kama nilivyosema kwamba zawadi za chakula anayetoa ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Na sifa na utukufu zinakwenda kwake yeye mwenyewe. Maana hakuna awezaye kuibariki taasisi yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hakuna awezaye kumbariki mtu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Na kitu ambacho Mungu anaagiza ni sisi kupendana, kusaidiana sisi kwa sisi bila kujali dini, kabila wala lugha. Kwa sababu kwa Mungu hakuna lugha. Mungu ana lugha moja tu ambayo ni upendo. Akikubariki unabariki. Akikubariki unabariki nini? Wengine. Na kwa kadri unabariki wengine ndio Mungu afanya anakubariki na wewe. Kwa hizi zawadi tusimtazame kwa namna mwanadamu, bali tumwangalie Mungu ndiye anayetenda yote haya hapa, ili sifa na utukufu zimwendee yeye mwenyewe. Kwa hiyo tumenunua maharage kilo 100. Hizi ni chumvi. Hii ni unga wa lishe kwa ajili ya watoto chakula. Alafu hizi ni sabuni za unga. Hizi ni dawa za meno. Yes, kwa sababu walimu wanatufundisha kusafisha vinywa vyetu. Yes. Alafu hizi hapa ni sabuni za miche. Yes. Inaitwa nini, Malaika? Yes. Sabuni za miche. Alafu haya hapa ni madumu ya mafuta ya kula. Ehe. Alafu hapa tuna unga wa ugali ambao uko hapa, sembe. Alafu hapa wote si wapenzi wa mandazi tunafahamu hii nini? Ni ngano Azam. Alafu hapa nini? Ni mchele. Alafu au ubwabwa. Si ndio hivyo? Ehe. Alafu hapa ni chai. Tumpigie makofi Mungu, tumpigie makofi. Mimi sina mengine ya kusema zaidi ya kumrudishia Mungu utukufu, kama nilivyosema kwamba God is love and the love is Jesus. Jesus is love and love is Jesus. So I love you so much. Ningependa ni kabidhi. Asante, asante sana kwa kazi nzuri uliofanya. Asanteni na matata, matata, matata. Okay, I have nothing to say.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuongeza makofi kwa Bwana Yesu. Hakika huu ni upendo wa ajabu wa Yesu Kristo. Tumkaribishe mama mkurugenzi wa kituo, utuambie jambo.
Tunashukuru sana kwa ujio wenu, tumefurahi, tunawapenda. Kama muundombinu wenu unavyosema, mapenzi, upendo. Kwa hivyo mimi naamini hamkuja hapa isipokuwa ni upendo wa Mungu.
Kama Mungu hakuwapenda msingefika hapa, lakini Mungu amewapenda na amewachagua. Tumefurahi sana, tunawapenda na tutazidi kuwapenda. Na vile vile tunampenda Mungu na tunaomba kila siku Mungu atuzidishe mapenzi, tuzidi kupendana. Kwa hivyo karibuni sana, tumefurahi. Hivi mlivyovitoa mnaona ni kidogo, lakini ni vikubwa sana mbele ya Mungu, na Mungu atawapa vikubwa zaidi kushinda hivi. Tumefurahi sana. Siku ya leo ni siku ya furaha, ni siku ya ukumbusho, tutawakumbuka. Tutawakumbuka sana. Tumefurahi. Karibuni sana, tunawapenda. Tunatamani mkae hapa tuzidi kupendana. Karibuni tena. Lazima wape zawadi. Msiondoke bila kupewa zawadi na watoto. Nafikiri hata Mungu ndo aliotuhimiza kama tupeane zawadi ili tupate tupendane. Kwa hivyo na sisi tutawapa zawadi. Karibuni sana.
وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. لا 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 أتقبلهم الناس لست أقلدهم، سأكون أنا مثلي تماما، هذا أنا وعلى حقيقتي ذاك يقيني. لا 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 نحتاج المال، لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى.
Wageni kama wamefurahia zawadi za watoto tuwapigie makofi. Tumefurahi sana kwa zawadi zenu. Nimkaribishe mtoto mmoja ashukuru kwa niaba ya wenzake.
Tunashukuru kwa kuja kutembelea, tumefurahi. Mungu atajalia mpate kila mnachokitaka, mpate riziki zenu kwa wepesi. Tunashukuru, karibuni.
Sema mimi ni wa juu. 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 Hapo juu. Hapo juu. Hapo juu. Hapo juu. Sema mimi ni wa juu. Mimi ni wa juu. Hapo mimi ni wa juu. Mimi ni wa juu.
Ndio upendo wa Mungu Neno. Kama ambavyo umeona watoto wamefurahi sana, wamefurahia zawadi ambazo Mungu Neno ameleta kwao siku ya leo. Na mpenzi mtazamaji wa Power of God Family TV, tunaelekea katika kituo cha Zaso. Ungana pamoja nasi.
Love is no sound. Love is no sound. Love is action. If you have Jesus. Love is no sound. Love is no sound. Love is no sound. Love is action. If you have Jesus. What I know
Naam, mpenzi mtazamaji wa Power of God Family TV, safari inaendelea. There is no border in love, hakuna mipaka katika upendo. Tuko katika mitaa ya Zanzibar, tunaenda katika vituo vingine ambavyo Mungu Neno ametupa neema kuvitembelea. Ungana nasi, there is no border in love. Karibu Zanzibar.
kasoro zangu Bwana, you know me. Yes, you're the one that you hold.
Tuko Zaso, Zanzibari. Ungana nasi katika tukio hili la utoaji hapa Zanzibar, kituo cha Zaso. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Bila kupoteza wakati, naomba nimkaribishe Pastor atutambulishe kwa ufupi sisi ni wakina nani, tumetoka wapi. Karibu.
Watoto wazuri, hamjambo? Mnaendeleaje? Amina. Mungu awabariki sana. Mungu anawapenda. Ninyi ni ndugu zetu, watoto wa Mungu ambao mko mahali hapa. Mungu ametutuma kwa ajili yenu. Ni ndugu zenu ambao tunatoka Tanzania bara, lakini wakati huu nataka tu niwatambulishe ili muweze kujua sisi ni akina nani ambao tuko mbele yenu. Naomba nitambulishe timu nzima ambayo imeambatana na baba yetu wa kiroho. Naomba tupunge mkono. Hawa unaowaona wanawakilisha familia kubwa nyingine ambayo iko kule Tanzania bara. Lakini pia tumeambatana na mama yetu wa kiroho, tunaomba wapungie watoto.
Asante sana kwa utambulisho huu, nadhani mmetufahamu kwa ufupi. Ni mkaribishe kwa ajili ya kututambulisha nyinyi, tuwafahamu pia ni wakina nani, mnafanya nini. Karibu.
Karibuni sana. Sisi tupo wanafamilia ambao tunaitwa Zaso Children's Home. Ni kituo ambacho kinalea watoto mayatima ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, lakini pamoja nao wote na kwa niaba yao napendeleni kutumia fursa hii kuweza kuwakaribisha sana kwa upendo wenu ambao mko nao kuja kutembelea na kuja kuwafariji watoto wetu. Karibuni sana.
Asante kwa utambulisho huu mfupi. Tumeongozana na mbeba maono wa huduma hii, tungependa mumfahamu na atasema machache kwenu.
Familia ya kituo cha Zaso, Bwana Yesu asifiwe. Habari ya uzima, mnaendeleaje? Mbele yenu mimi ni mbeba maono wa huduma ya Power of God Family Ministry, familia ya nguvu ya Mungu. Katika familia hii sisi tunatokea Tanzania bara, ingawa wote si ni Watanzania, lakini pia ni watoto wa Mungu. Sisi na nyinyi ni familia ya Mungu. Kwenye familia ya Power of God Family Ministry tunaamini kitu kimoja, kwamba Mungu ni pendo. Na mtu yoyote ambaye anampenda Mungu atampenda jirani yake. Jesus is love
Yesu ni pendo
and love is God.
na pendo ni Mungu.
So we believe in love, not out of love.
Kwa hiyo tunaamini katika upendo na sio tofauti na upendo.
And what makes us to come here in Zanzibar to visit you
Na kilichotuleta hapa Zanzibar kuwatembelea ni ujumbe wa upendo, kwa sababu tunaamini kitu kimoja, bila upendo haiwezekani tukampendeza Mungu.
is a message of love. Because we believe one thing. Without love, there is no way we can please God. In love, there is no religious.
Katika upendo hakuna dini.
In love, there is God only.
Katika upendo kuna Mungu tu.
That's why if I say I'm a Christian without love, I'm useless.
Ndio maana nikisema mimi ni Mkristo bila upendo, Sina maana yoyote.
If you say you're a Muslim without love, it's a useless.
Ukisema wewe ni Muislamu bila upendo, hakuna maana.
The true meaning of saying I'm a child of God
Maana halisi ya kusema mimi ni mtoto wa Mungu
is us to act in love.
ni sisi kutenda kwa matendo.
See now the beauty of love.
Ona sasa uzuri wa upendo.
We just came here in Zanzibar by the instruction of God to deliver the message of love.
Tumekuja hapa Zanzibar kwa maelekezo ya Mungu kuleta ujumbe wa upendo.
Without love, I don't think me and you we could be together.
Bila upendo sidhani kama mimi na wewe tungekuwa pamoja, lakini upendo umetufanya tuwe pamoja.
But love makes us together. So among the things that I want even to appreciate God
Kwa hiyo kati ya kitu ambacho pia nataka nimshukuru Mungu ni kutupatia sisi kibali
is to give us favor to visit in this beautiful city in Zanzibar.
kutembelea mji huu mzuri hapa Zanzibar.
Beautiful city, Zanzibar.
Mji mzuri Zanzibar.
So to me, it's the first time, but I'm happy to meet with you,
Kwa hiyo kwangu mimi ni mara yangu ya kwanza, lakini nafurahi sana kukutana na ninyi ndugu zangu
my brother, in love, because we know
katika upendo, kwa sababu tunajua
God, He not create Muslim.
Mungu hakuwaumba Waislamu wala Mungu hakuumba Wakristo.
God not create Christian. God, He created a human being.
Mungu aliwaumba wanadamu
And He said, all of them, they belong to me.
na akasema wote hao ni wa kwangu.
So me and you, we belong to God.
Kwa hiyo mimi na wewe ni mali ya Mungu.
So among the things that can make us to prove ourselves that we are children of God
Kati ya kitu kitakachotuthibitisha kwamba sisi ni watoto wa Mungu
is only when we allow love
ni pale tu tunaporuhusu upendo utuendeshe.
to drive us. So I'm here for the message of love, because there's no border in love.
Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya ujumbe wa upendo, kwa sababu hakuna mipaka katika upendo.
In love, there is no border.
Katika upendo hakuna mipaka.
If I say I'm a Christian and don't have love, I don't know God.
Nikisema mimi ni Mkristo na sina upendo, simjui Mungu.
If you say you're a Muslim, you don't have love,
Ukisema wewe ni Muislamu na hauna upendo, haumjui Mungu.
you don't know God. So what will make us to prove ourselves that we are children of God,
Kitakachotusababisha sisi tuthibitishe kwamba sisi ni wana wa Mungu,
we are people of God, is love.
ni watu wa Mungu, ni upendo tu.
What I have is not mine, is yours.
Nilicho nacho si changu, ni cha kwenu.
What you have is not yours, is mine.
Ulicho nacho wewe sio chako.
That meaning of love.
Hiyo ndio maana ya upendo.
So I just came here to deliver the message of love.
Kwa hiyo nimekuja hapa kuwasilisha ujumbe wa upendo kwamba Mungu nayemtumikia amenituma
That the God whom I serve, He sent me to deliver the message of love.
kuwasilisha ujumbe wa upendo.
And in love, there is no different language.
Na katika upendo hakuna lugha tofauti.
The language that is pleasing God
Lugha inayompendeza Mungu
is only when we love one another.
ni pale tu tunapopendana sisi kwa sisi.
So the beauty language that can make us or can make the world to be a beautiful place is love, not out of it.
Kwa hiyo lugha nzuri inayoweza kutufanya au kuufanya ulimwengu uwe mahali pazuri ni upendo, wala sio tofauti na hivyo.
If I say I'm a Christian
Nikisema mimi ni Mkristo
and I don't have love, what I'm going to benefit?
na sina upendo, nitapata faida gani?
If you say you are a Muslim, you don't have love, what are you going to benefit?
Ukisema wewe ni Muislamu na huna upendo, utapata faida gani?
Because unlove is disconnecting us.
Kwa sababu kutokupendana kunatutenga.
Because God, the one who created me and you, among the things he wants is unity.
Kwa sababu Mungu aliyeniumba mimi na wewe, kati ya kitu anachokihitaji ni umoja,
And there is no unity without love.
na hakuna umoja bila upendo.
There is no unity without caring one another.
Hakuna umoja bila kujaliana sisi kwa sisi.
Yes.
Ndiyo, katika upendo hakuna yatima.
In love, there is no orphans. In love, there's no widow.
Katika upendo hakuna wajane.
In love, there is no needs.
Katika upendo hakuna wahitaji.
In love, the beautiful family of God.
Katika upendo kuna familia nzuri ya Mungu.
But out of love,
Lakini tofauti na upendo
there are all those bad, bad things.
kuna mambo yote hayo mabaya mabaya huko.
But in love, everything is beautiful.
Lakini katika upendo kila kitu ni kizuri.
So I love you so much.
Kwa hiyo ninawapenda sana.
I just came here with a beautiful family of Power of God Family Ministry to bring the package of the gift.
Nimekuja hapa na familia nzuri, familia ya nguvu ya Mungu, kuleta furushi la zawadi.
So we'll be happy if you will accept it.
Kwa hiyo tutafurahi kama mtaipokea.
So who sent us?
Kwa hiyo ni nani ametutuma?
It is Jesus, the one who sent us
Ni Yesu ndiye aliyetutuma tuwapatie ninyi zawadi ya upendo.
to give the gift of love. So we love you so much, and we are very proud of you.
Kwa hiyo tunawapenda sana na tunajionea fahari sana kwa ajili yenu.
Very proud of you.
Even us to be here, I know it is God's love.
Hata sisi kuwa hapa, najua ni upendo wa Mungu.
So we are very proud as a family, us to join you in this beautiful family.
Kwa hiyo tunajionea fahari sana kama familia sisi kuungana na ninyi katika familia hii.
So it's my prayer for you that see about God love.
Kwa hiyo ni maombi yangu kwenu, uoneni upendo wa Mungu.
Think about God love, not out of it.
Oneni upendo wa Mungu na sio tofauti na hivyo.
We love you so much.
Tunawapenda sana, hatuna cha kusema.
We have nothing to say.
Dini haijawahi kuwa mpaka wa upendo halisi wa Mungu kwa watoto wake, maana yeye ni Baba wa wote. Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Mungu anasema katika kitabu cha Yeremia 32 mstari wa 27.
If I can say thank you million times, I cannot finish. I cannot finish. If I can say thank you million times, I cannot finish. I cannot finish. For what you have done, Jesus, I cannot finish. For what you have done to me, I cannot finish. For what you have done, Jesus, I cannot finish. For what you have done to me, I cannot finish. Beloved, let us love one another, for love's from God. And he who loves is begotten of God, and is coming to know and understand God. He who does not love does not and never did know God, for God is love, yeah. God is love. In this the love of God was made display, where we're concerned in that God sent his Son, the only begotten Son, yeah, into the world so we might live through him. Yeah, yeah, yeah. So that we might live through him. Mm-hmm. In this the love, know that we love God, by that he loved us and sent his Son to be sacrificed for our sins, yeah. So thank you, Jesus, for showing me your love, and thank you, Jesus Christ, for caring me and doing everything good to me. Yeah. Even now, I cannot finish to say thank you million times, a million times. If I can say thank you million times, I cannot finish. I cannot finish. If I can say thank you million.
Hebu tumpigie makofi Mungu mwenye enzi yote, tumpigie makofi Mungu neno, tumpigie makofi Jehova Wedi, tumpigie makofi. Being a Christian without love is meaningless.
Kuwa Mkristo bila upendo hakuna maana yoyote, na kuwa Muislamu bila upendo hakuna maana.
And being a Muslim without love is meaningless. So I have come to deliver the message that Christ is sent me to deliver.
Kwa hiyo nimeuleta ujumbe ambao Kristo amenituma niulete.
Glory belongs to himself,
Utukufu mrudie yeye mwenyewe, Mungu mwenye uweza wote, aliyechagua upendo
God Almighty, the one who chooses love to unite us.
kutuunganisha.
So there's a different kind of package of the gift.
Kwa hiyo kuna vifurushi tofauti tofauti vya zawadi.
I think hapa kuna unga wa lishe kwa ajili ya watoto. Alafu hapa kuna sukari. Sukari. Alafu kuna sabuni ya unga. Hapa kuna mafuta, madumu ya mafuta. Alafu kuna dawa za meno ziko kwenye box humu ndani. Alafu hapa kuna sabuni za mche. Lakini hapa kuna unga kwa ajili ya ugali, yes? Hapa kuna chumvi. Hapa kuna unga kwa ajili ya maandazi na chapati. Hapa kuna mchele kwa ajili ya chakula. Lakini humu ndani kuna maharage. Hapo hapo, eh? Hapo hapo.
So hizi ni zawadi ambazo tumetumwa kama wajumbe kuleta, na mimi sina budi kumrudishia sifa na utukufu Mungu wetu mwenye enzi yote, ambaye amenifanya mimi kuwa chombo tu. Kwa hiyo sifa na utukufu ziende kwa yeye ambaye huwabariki watu na kuwapa mioyo ya utii kwenda kushare na wengine zile baraka. Tumpigie makofi Mungu mwenye enzi yote. Na mtumpigie makofi Yesu Kristo pia kwa kufanya mimi kuwa mjumbe. Amen. I love you so much.
Nawapenda sana, nawapenda sana.
I love you so much. I'm proud to meet you.
Najionea fahari kukutana na ninyi.
I'm very proud.
Najionea fahari sana.
By God's grace, I will keep coming here
Kwa neema ya Mungu, nitaendelea kuja hapa
to deliver the same message of love.
kuleta ujumbe wa aina hii hii wa upendo.
Amen.
Amen.
Tumefurahi pamoja nanyi kwa zawadi hizi ambazo Yesu Kristo amewapa. Basi nimkaribishe Amina.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Amina Abdullah, ni mtoto wa Zaso Children Home. Pia nawashukuru wageni mliotuletea sadaka hii, na Mungu ajalie zaidi, na pia msitusahau mnapokwenda, kama mlivyosema mtakuja tena, na pia tutawakaribisha kama tulivyowakaribisha leo, na tumefurahi kwa zawadi mlizotuletea, na Mungu pia atawalipa na mtazidi kupata kuliko hichi pa kwenye majumba yenu. Mungu ajalie kheri katika kazi zenu, aondoshe husta katika kazi zenu, ajalie baraka katika kazi zenu, pamoja na sisi katika kituo chetu. Mwenyezi Mungu atulinde baya na jema.
Endelea kuchukua nafasi hii au fursa hii kuweza kuwashukuru sana kwa niaba ya uongozi wa Zaso Children's Home kwa kutuonesha upendo wenu na sadaka yenu ambayo mmeletea, lakini vile vile kutuonesha mapenzi makubwa ambayo mmekuja nayo, kwa sababu hii ni faraja tosha sana. Naamini watoto wetu wote wamefurahi sana na wamama na uongozi bila shaka wamefurahi sana, shukrani sana. Lakini Mungu awabariki. Kituo chetu kinaitwa Zaso Children's Home, lakini kabla ya kituo chenyewe ilikuwa kuna NGO ambayo inaitwa ZASO, ambayo kirefu chake kinasimama kwa Zanzibar AIDS Association and Support of Orphans. Kimeanza mwaka 95, lakini ilikuwa inafanya kazi karibu sana na zile familia ambazo wanaishi na watoto ambao wanaishi na virusi vya ukimwi na kuwasaidia katika program tofauti. Lakini tunashukuru sana kwa sababu ujaji wenu ni furaha kwetu sisi, hata kama mngelikuwa mmekuja nyinyi peke yenu bila kuletea chochote kile, basi kwetu sisi ni faraja na ni neema kubwa, kwa sababu tunachokiangalia ni ku bring smile back to the kids. Watoto hawana watu, watoto hawana watu wa kuja kuwatembelea, kuna wengine hawana kabisa jamaa. Kwa hiyo unapokuja kama hivyo wanajua at least kumbe kuna watu nje wanatujali. Siku zote sio wazungu tu wanakuja hapa, na sisi vile vile tushawishi wenzetu waweze kuja kutembelea, kwa sababu kutuona sisi kila siku ni tofauti na kuonekana sura nyingine. Kwa hiyo actually tunashukuru sana kwa msaada wenu, Mungu awasimamie. Asante sana. Karibuni.
Asante sana. Watoto tunawapendeni sana. Tunawapenda sana. Tunamshukuru Jehovah Word, tunamshukuru Mungu Neno kwa ajili ya siku hii njema. Kama asingekuwa Yesu Kristo ni nani? Tazama zawadi ambazo Mungu amewaletea, watoto wote wamefurahi.
Walisha wenye njaa, utukufu kwako Bwana, baraka umenipa ili nikuabudu Bwana.
Umeona umuhimu wa upendo, umeona umuhimu wa kumsikiliza Roho Mtakatifu. Mpenzi mtazamaji wa Power of God Family TV, tumetoka Zaso, kituo ambacho kinalea watoto wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tunaendelea kuonyesha upendo, upendo wa Yesu Kristo, upendo usio na mipaka. Karibu, endelea kuwa pamoja nasi. Na hii ndiyo tamati ya siku ya kwanza ya safari ya kuonyesha upendo wa Yesu Kristo Zanzibar kwa wahitaji.
I know you help me when I bless others.
Walisha wenye njaa, utukufu kwako Bwana, baraka umenipa ili nikuabudu Bwana. Yesu.
Bahari haikuwa kizuizi cha kutoka bara kuja visiwani.
Leo ni siku ya pili ya kuonyesha upendo kwa watu wa Zanzibar. Jana tumetembelea vituo viwili vya watoto yatima. Cha kwanza ni Zaso, cha pili ni Maftuhi, na leo tunaenda kutembelea kituo kingine kinachoitwa Fatma House. Endelea kuungana nasi na kufuatilia Power of God Family TV. Karibu. Tofauti zetu katika hali zetu ndizo zinazoonyesha tumembeba nani ndani yetu. Tumebarikiwa kwa baraka kwa wengine, kama anavyosema mtumishi wa Mungu Nabii Sanga kwamba waliokosa si kwamba ni wabaya au wana makosa na sisi ni wema kuliko wao, la hasha, bali Mungu ameruhusu hilo na ni kipimo kwetu katika yale aliyotubariki nayo. Shalom, shalom. Leo ni siku ya pili ya matembezi yetu ya upendo. There is no border in love Zanzibar. Karibu sana.
Okay, watoto wa mjambo. Yes, I'm very happy to see you and to be in this family. In our family, we believe in love, that God is love.
Katika familia yetu tunaamini katika upendo, kwamba Mungu ni pendo.
If you don't have love, you don't know God.
Usipokuwa na upendo basi humjui Mungu.
There's no border in love.
Hakuna mipaka kwenye upendo.
In love, there's no Muslim.
Katika upendo hakuna Waislamu, katika upendo hakuna Ukristo, kwenye upendo hakuna Buddha, na katika upendo hakuna rangi.
In love, there's no Christian. In love, there's no Buddha. In love, there's no color. The pure color of love
Rangi halisi ya upendo ni nuru, ni nuru.
is light. Is light. There is no black or white.
Hakuna nyeupe au nyeusi, hakuna pinki au gold.
There is no pink or gold. Proving ourselves that we are children of God,
Kujithibitisha wenyewe kwamba sisi ni watoto wa Mungu
it's only when we love each other,
ni pale tu tunapopendana sisi kwa sisi na kuhudumiana sisi kwa sisi na kuthaminiana sisi kwa sisi, kwa sababu bila upendo hakuna umoja,
we care each other, we appreciate one another. Because without love, there is no unity. Because love is making us to be the true children of God.
kwa sababu upendo unatufanya kuwa watoto wa kweli wa Mungu.
Because if truly we are created by God,
Kwa sababu kama kweli tumeumbwa na Mungu,
the only thing that can prove us that we are created by God
kitu pekee cha kututhibitisha tumeumbwa na Mungu ni upendo, na sio tofauti na huo.
is love, not out of it. So I believe in love.
Kwa hiyo naamini katika upendo.
I've been traveling different places
Nimekuwa nikisafiri maeneo mbalimbali
to preach the message of love from different orphanage,
kuhubiri ujumbe wa upendo kwa vituo mbalimbali vya yatima, wajane, wazee na wahitaji.
widows, elders, and needs. And now by God's grace, we get a favor to come here in Zanzibar.
Na sasa kwa neema ya Mungu tumepata kibali cha kuja hapa Zanzibar.
It's the first time.
Ni mara ya kwanza.
Yesterday we visited almost 2 centers of orphanage.
Jana tulitembelea vituo kama viwili vya yatima.
Yeah, we had a very good time there.
Tulipata muda mzuri sana kule.
We sing together, we dance together.
Tuliimba pamoja na kucheza pamoja,
Because love is making us to be joyful.
kwa sababu upendo unatufanya kuwa wenye furaha.
So every time when I meet with kind of this family,
Kwa hiyo kila wakati ninapokutana na familia ya namna kama hii ninafurahi sana.
I'm very happy. So our message is there's no border in love.
Kwa hiyo ujumbe wetu, hakuna mipaka katika upendo, hakuna mpaka, kwa sababu upendo ndiyo rangi ya Mungu.
There's no border. Because love is the color of God. God, you don't have another color out of love.
Mungu hana rangi nyingine tofauti na upendo.
Love is the color of what? Of God.
Upendo ndiyo rangi ya Mungu,
And out of love, there is no God.
na nje ya upendo hakuna Mungu.
So my dear family, the center of Fatima House, we love you so much.
Kwa hiyo familia yangu pendwa, Fatima House, tunawapenda sana, tunawapenda sana,
We love you so much. And we appreciate God for choosing the leaders of this Fatima House to give all of the leaders a pure heart
na tunamshukuru Mungu kwa kuchagua viongozi wa nyumba hii ya Fatima, kwa kuwapatia viongozi wote mioyo iliyothabiti
to build kind of this beautiful and wonderful family.
kujenga familia nzuri hii na ya ajabu.
I know to take care of the kids, it is not easy.
Kuwahudumia watoto sio kitu rahisi, ni kazi ngumu,
It's not easy. It's a hard work. It takes a pure heart.
inahitaji moyo uliothabiti, moyo thabiti.
The pure heart. The pure heart is the heart that chooses to walk in love.
Na moyo thabiti ni ule uliochagua kutembea katika upendo,
Because without love, it's very hard to gather the people together.
kwa sababu bila upendo ni vigumu sana kuwakusanya watu pamoja.
For me, I believe the prayer of my Lord Jesus Christ,
Kwa hiyo mimi naamini maombi ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, alisema kitu kimoja, nawaombea
he said one thing: I'm praying for them. Let them have unity.
Wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja.
like the way we have. Let them love one another like the way we love one another.
Acha wao wapendane kama sisi tunavyopendana.
So meaning, love unite us
Kwa hiyo maana yake upendo unatuunganisha
is making us to be a beautiful children of God.
na kutufanya kuwa watoto wazuri wa Mungu.
So it's my prayer, may the Lord strengthen you leaders of this center of orphanage
Kwa hiyo ni maombi yangu kwamba Bwana awatie nguvu ninyi viongozi wa kituo hichi cha Fatima House
to keep doing this work, a beautiful and a wonderful work.
kuendelea kufanya kazi hii, kazi nzuri na ya ajabu sana.
Us as the Power of God Family Ministry,
Sisi kama familia ya nguvu ya Mungu tunawapenda sana sana sana,
we love you so much, so much, so much. But we have a gift for you today.
lakini leo tuna zawadi kwa ajili yenu,
The beauty of the things of the studying.
vitu vizuri kwa ajili ya masomo.
So we are ready now to deliver it to you.
Kwa hiyo sasa tuko tayari ili tuwapatie.
Thank you so much.
You have done in my life, I cannot finish. I cannot finish. I cannot finish. If I can't say thank you.
Ni upendo pekee unaweza kuwa na jicho la ziada la kuona uhitaji wa mtu, na ndipo utakapopokea maagizo ya Yesu Kristo ya kuonyesha upendo kwake yeye aliyemhitaji. Kama huna upendo, hutaona wala kujali hali anayoipitia yeye aliye katika hali ya uhitaji.
I cannot finish. I cannot finish. For what you have done, Jesus, I cannot finish. For what you have done to me, I cannot finish. For what you have done, Jesus, I cannot finish. For what you have done to me, I cannot finish.
We have no other words
Hatuna maneno mengine
more than this gift
zaidi ya zawadi hii.
We love you so much, and we believe we come back again official to have time with you.
Tunawapenda sana na tunaamini tutarudi tena tukiwa tumejipanga ili tupate muda zaidi na ninyi.
So we are very proud.
Kwa hiyo tunajionea fahari sana
And we keep putting you in prayer
na tutaendelea kuwaombea
so that God can strengthen you
ili kwamba Mungu awatie nguvu,
to keep having the pure heart to keep leading these people.
muendelee kuwa na mioyo iliyo thabiti kuendelea kuwaongoza watoto hao.
Okay, we love you so much.
Tunawapenda sana.
Amen.
Amen.
We love you. Yes. Thank you. We love you so much.
Namshukuru Yesu Kristo kwa kumpa moyo wa kutii baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Leo watoto wa Zanzibar wamepata tabasamu tena, wamepata upendo wa Yesu Kristo. Yote tunashukuru kwa sababu yalifanyika kwa neema yake. Endelea kufuatilia Power of God Family TV. Mazuri mengi yanakuja, hakuna mipaka kwenye upendo.
Love is not sound. Love is not say. Love is action. If you have Jesus, love is not sound.
Nawashukuru sana Power of God kwa kuja kututembelea Zanzibar. Nimejifunza mambo mengi. Kwanza Mungu awabariki. Toka na pata fahamu yangu, yani ni mara ya kwanza kwa upendo huu wa Zanzibar. Sijawahipo yani kumuona mtu wa Zanzibar akatufatanisha kama hivi, tukafanya jambo ambalo mmefanya nyie, jambo la upendo. Mungu awabariki sana, awaongezee pale mlipopunguza. Inshallah na kwa mje tena mtutembelee.
Love is action. If you have Jesus, love is not sound.
Vituo vipo vingi, mahitaji yapo mingi. Ni karibuni sana.
Love is not say. Love is action. If you have Jesus, love is not sound. Love is
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.